Hello. Sasa babe.
Leo umenipigia inakaa una credit.
Kesho utakuwa?
Jo, kesho kuna shughuli nafaa niende by saa 7.
Hatutatoka saa 7? Okay, sawa. Nilikuwa nataka nikam. Tunajua kesho ni siku ya Valentine.
Aya. Ati kesho ni Valentine, mazee sikuwa na copy. Haitaweza jo, haitaweza. Lakini I'll make it up to you, sawa.
Sawa basi kama utakuwa.
We ni mjinga aje, unasema sawa. Na ni siku ya Valentine.
So ameniambia hatakuwa.
Si siku ya Valentine ni siku ya wapendanao ama mpendani? Sasa kama ni boyfriend yako si anafaa kupeleke out.
Tunapendana lakini ashaniambia hatakuwa, unajua siwezi force.
Sasa unaona kitu yenye ufanye kama amesema ati atatoka by saa 7.
7, yeah.
Wewe fanye hivi, amke uko 6. 6 uko huko. Upate kama bado hata hajatoka. Usiende hata saa 1 ama saa 2. Saa 1 ama saa 2 utapata labda ameenda sijui wapi kurandaranda. Wewe enda 6.
So mimi ndo nilikuwa wa kwanza kubisha mlango.
Na umchochea lazima kupeleke hiyo Valentines. Lazima. We ni aje ati we ni msofti softi anakuambia tu ati atatoka saa 7 na ushajiachilia ati sawa.
Ai.
Hufai kusema sawa. Chochea, madam, chochea.
Sawa, kesho naenda kurauka mapema.
Urauke. 6 ama hata 5. 6 ni late. 5. Upate kaa bado analala umgongee. Ai. Unajua Valentines ni siku gani? Ama mpendani?
Kitu kaa hiyo.
Si ni boyfriend yako?
Chukua hii.
Mtreat kama boyfriend. Ai.
Oh, na venye sina kakitu. Huyu mrembo nisipomtolea form, atanibeba aje? Ai, lakini kama mbaya mbaya. Si nishamwambia sitakuwa. Sasa nani anabisha mapema hivyo? Watu wanaanga kwao.
Babe.
Sasa
Hey, na umenuna kwani tushapigana?
si umerauka.
Yeah, nimerauka.
Ah, karibu basi.
Hey, umenunaje asubuhi? Babe, nini mbaya?
Mm? Watu wengine nao wanaruka kwa wenyewe ni kama hawana kwao. Nashindangwa na wasee wengine.
So babe, unajaribu kuniongelelea mimi ama
Ah, sio wewe, ni watu wengine.
so kuna wenye walikuja before mimi?
Sa mtu awezaje enda kwa wenyewe 6?
Okay. Yes, babe, mimi nimekam. Leo ni siku ya Valentine.
Valentines. So umekaa na nikwambia niko na shughuli.
Yeah. Uliniambia uko na shughuli saa 7.
Eh, lakini nimepata nini?
Saa ni 6.
Nimetumiwa email, nimeambiwa niko na very important speech yenye nafaa ni deliver huko hivyo kwa men's conference. So nafaa nitoke hapa in the next 30 minutes. Niende nipange na wasee wa production juu hiyo event itakuwa live. Unajua hii ni kitu important, usichukulie hivi hivi wewe. Unajua kwanza nani wameniinvite?
Babe, ni mimi na wewe.
Unajua nani wameniinvite wewe?
Okay, ni nani?
SMA.
Hiyo SMA ni ina mean?
Ujui SMA, Stingy Men Association? Ujui nani hajui hiyo nini?
Mi nimejua tu ni siku ya Valentines. Mi sijui hiyo.
Ah, cheki du hivi. We rudi tu mtaa. Alafu kesho ndakupigia simu.
Babe, vile nimerauka hivi mtaa.
Eh, sasa umeniambush.
Kutoka mtaa tena nirudi
Sikuwa najua utakam. Cheki du hivi. Unajua nikitoka huko napita kwanza evening service church. So, we tufanye hivi.
church.
Eh,
So unaona tu tena nirudi.
fanya hivi. We tuende nikuzindia alafu.
Babe, kaa hapa chini.
Ni nini tena? Si tuende tu.
Babe, najua unajaribu kuniepa juu hauna do.
Ah, sio hivyo. Sio
Yeah, babe, unajaribu kuniepa juu hauna do.
si ati najaribu kuhepa.
So, nimeamua nikulete present.
Eh.
Juu nimejua unapendanga music, so nimeamua niku surprise na kakitu hapa. Tada!
For real.
Yeah.
Eh.
Thanks jo.
So umebambika?
Sijaipewa gift na msichana walai. Wewe ni mdifferent, wewe ni mspecial.
Yeah, nimekusurprise.
Hebu nizitest.
Hey. So babe, mi nataka nitoke, juu ulisema uko busy.
Zinachuna. Unadai kwenda tena?
Babe, si uliniambia uko busy?
Ah, hiyo ilikuwa before, hiyo ilikuwa before.
Hauna time yangu. Aha. So sahi uko na time yangu?
Cheki du hivi.
Aha.
Kuwa mjanja, si ushikanishe hizi vitu.
Aha.
Si umesema ushajua kitu nilikuwa nafanya.
So una plan gani sasa?
Mi kusema tu kweli na sikuwa na form.
Mm.
Na juu umeinsist leo ni Valentines. Mi naona tu spend time na wewe leo.
Okay. Nimebambika sasa. Sio ile form yenye ulikuwa unataka kuniambia ati oh, ati time yangu huna SMS nini nini.
Umebambika. Ah, usijali. Wewe ni mjanja, wewe ni dem mjanja, sawa, wewe ni dem mjanja, sawa.
Hii ni time yetu. Sawa, poa.